This is JK Philosophy, peace be upon you all. Hino video ni kuhusu yale yaliyomtokezea Bruce Chawa ambao ni blogger hapa Kenya, na watu wote waweza kukubali na mimi kama hili jambo lililomtokezea ni la kinyama na ni la kishetwani. Pia ninaipongeza serikali ya Kenya ya kuweza kuwashika wale walioshukiwa na kuwapeleka mahakamani. Kuna videos nyingi kuhusu hino kesi kwenye TikTok na YouTube pamoja na kuna maandamano ambayo inaendelea. Kwa hivyo sina haja sana kuzungumza kuhusu haya, bali nataka kuongelea kuhusu fitna na unafiki ambayo iliyotokana baada ya ino kesi kuhusu kupinga Uislamu. Sikizeni ino video.
Leo nataka watu wa Coast wakasirike kabisa. Tunarudi kwa dini yetu ya Kiislamu. Wale vijana walo yule kijana Muislamu, kijana aliye mnasema kwamba yeye amezoea Muislamu. Alafu huu kijana ambaye alikuja kwenye mitandao na kusema kwamba governor wa Mombasa anahusika katika hichi kitendo. Ah, mbona Muislamu?
Na sasa nataka muangalie comments ambazo zimetokezea kwenye video zozote ambao ni kesi ya Bruce. Angalieni comments ambazo zinatokezea ambazo zinapinga Uislamu na inadai kwamba mambo kama haya yameletwa na Uislamu. Hiyo video mliona ni video ya Watchdog Kenya ambayo mimi nampongeza na mimi namfuatilia sana na ni shabiki wake. Huwa yeye anaripoti mambo mengi, kesi nyingi ambazo zinafanyika bara, Nairobi na kwingineo. Kesi kama vile mtu amebakwa, mtu ameiba ama mtu ameua. Na ukiangalia katika hizo kesi zote 99% ni Wakristo ndio wanafanya hivyo. Lakini katika hino jambo ambayo inashukiwa ni Mombasa na inashukiwa kama ni Waislamu ndio wamefanya hilo jambo, hata kama even though ukisikiza hiyo video yale ile lafdhi ama Kiswahili cha wale watu ambao wanazungumza si lafdhi ya Uswahilini, lakini utakuta yeye anaripoti kesi nyingi, hataji dini wala hajasema kwamba mapasta mapriest wajitokezee wakane jambo kama hilo. Lakini ajabu ni kwamba aliporipoti ile jambo ambalo lilifanyika Mombasa akaingiza dini juu yake, na kwenye comments watu wengi wanaingiza dini juu yake. Kwa hivyo kwa nini Watchdog Kenya na wafuasi wake na watu wengi wengine jambo likifanyika Mombasa wanasema mashehe ndio wajitokezee, even though kunao makristo wengi hapa? Na kwa nini hawasemi mapriests na mapasta wajitokezee kukana jambo kama hili? Hapa Mombasa, by the way, kunao Wakristo wengi. Kwa mfano ukienda pale kama CBD, most of those businesses, ile Technos, Bata, zote ni makristo ndio wanafanya kazi pale. Ukienda pale kama NSSF, Bimatawa, Mbalala House, business kubwa kubwa pale ni Wakristo. Ukienda police stations, most of the police station, 99 of the policemen in Mombasa are Christians na si watu wa Mombasa. Ushaona, in fact Mombasa is the only county ambao police force, majority of the police force ni watu wa county zingine. Mimi naweza kuwapatia mifano kidogo ya kuonesha unafiki ya watu wengine hapa Kenya. Kulikuwa na case zilizofanyika before, case ambazo zina involve watu ambao sio Waislamu, na hakuna hata mtu mmoja aliuliza dini ya wale watu ambao waliohusika kwenye hiyo kesi. Kesi ya kwanza ni kama kesi ya Maxine Wahome na Ruth Kamande. Hao ni wanawake wawili ambao sio Waislamu, ni Wakristo walioua waume zao ambao ni Waislamu. Mmoja alimuua Msomali, mmoja akamuua Muhindi. Nobody ever talked about religion there. Hebu imagine, fikiria ingelikuwa ni Muislamu ameua mwenzake Mkristo, ama ingelikuwa ni Muhindi na Msomali ameua Mwafrika. Watu kama Nuru Okanga wangelifanya mambo kama gani? Ama wangelekasirika vipi kama mambo kama hayo yamefanyika, yametendeka Makristo? Mifano mingine ni kama vile Pastor Ezekiel aliyoua watu zaidi ya 100 wafuasi wake. Na je, case ya kuua wanawake ama gender based violence ambayo zilofanyika between the year 2015 and 2022. Wanawake watatu waliuliwa na wengineo, Rebecca Cheptegei, Ivy Wangechi, Sharon Otieno, ambao mshukiwa wa Sharon Otieno alikuwa ni governor wa Migori County. Kwa nini hakuna mtu yoyote aliwahi kuingiza mambo ya dini wakati wao hao wanawake walikuwa wanauliwa? Lakini sasa madamu imefanyika Mombasa, watu wanaingiza kwa dini. Na at the same time millennials watakumbuka in the year 2015 ama 2016 kulikuwa na rape case ilienda viral, video ilienda viral ambayo hiyo video was much more violent and aggressive to what happened to Bruce. Not to discredit the incident of Bruce, lakini kulikuwa na very violent rape case iliyotokezea na ikaenda viral.
Ilikuwa ni around 2015 2016. I remember I was in college back then. Kulikuwa na wanaume alilala na mke wa mwenzake. So huyo jamaa akabakwa, ikatokezea video. The people who did that, all of them were not Muslims, they were Christians. Lakini hakuna mtu yote kwenye comments alitaja dini ya wale watu. Kwa hivyo point ya ino video ni kwamba kweli Bruce iliyomtendeka ni mambo mabaya, na ninaomba watu wote walioshukiwa ambao walofanya hivyo waingie jela, lakini tafadhalini msilete unafiki na fitna ya kulalamikia dini ya Kiislamu ili hali kuna mambo mengine ambao Wakristo pia wamefanya ambao ni worse than that. La kusikitisha na la kushangaza sana ni kwamba while I was editing that video, nilikuwa nina edit ile video, ikatokezea breaking news nyingine kwamba mama wa kaunti ya Kiambu ambao yeye alikuwa anashughulikia daycare ya watoto anaitwa Mama Mark Waginge, ambao yeye ni Mkristo, aliwafanya watoto wa pale daycare wafanye mambo ya ngono, yani sexual acts. Kwa hivyo watu wote ambao walikuwa wanasema kuhusu Bruce ambao ni jambo baya na ni jambo ovyo, basi na hili jambo pia waingiza dini pia katika hili jambo, waulize kwa nini Wakristo wanaacha wanafanya mambo haya, na muambie mapriest na mapasta wa Kiambu watoke wakane jambo kama hili.